Bismillahir Rahmanir Rahim. Ayuha almushahidina walmushahidat, ahlan bikum wa marhaban. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan wasi'an wa shifaa min kulli da, walhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu mtazamaji, tukiwa katika majlis fiqhi, na fiqhi ni ufahamu wa mwanachuoni na fiqhi ni ilmu. Kwa hivyo ilmu ni lazima itangazwe, ilmu ni lazima ibainishwe, ilmu ni lazima afundishwe kila mmoja wenu, sio ufundishwe baadhi ya maneno na baadhi ya maneno usifundishwe. La, Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia, man alima ilman fakatamahu aljamahu Allahu bilijamin min nar, yule alojifundisha elimu akasoma vitabu tofauti tofauti vya fiqhi, alafu akaulizwa masuala kuhusu wanavyuoni wasemaje kuhusu masala kama haya, akatoa baadhi ya rai na rai akafita, basi ameingia katika wenye kuficha elimu. Kwa hivyo ilmu kazi yake ni kudhihirishwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa anzalna ilayka dhikra litubayyina linnasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Mwenyezi Mungu amwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa anzalna ilayka dhikra, tumekuteremshia utajo, tumekuteremshia ilmu, litubayyina linnasi, ili uweke uwazi kwa watu. Kwa hivyo ilmu inawekwa uwazi, wala'allahum yatafakkarun, na wao wapate kufikiria. Yani kazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kubainisha elimu. Kazi yangu mimi na ya mfano wangu mimi ni kubainisha elimu, na nyinyi kazi yenu ni kufikiria kwa yale tunayowaambia. Kwa hivyo ilmu kazi yake ni kubainishwa, na barnamij kama hini kazi yake ni kubainisha ilmu. Kila nilichokisoma basi na wewe lazima ukijue, kila nilichokifahamu lazima niwafahamishe. Kwa hivyo ilmu lazima tuibainishe ilmu kama hiyo, na hii ndio kazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aloachiwa. Halqa iliyopita kuna nukta muhimu ambayo ni katika wasia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam nilosema kwamba alikuwa akituma amiri katika jeshi. Anapomtuma amiri huwa kuna wasia anawapatia, na wasia tukautaja, wa idha hasarta ahla alhisni fa araduka an tunzilhum ala hukmi llah fala tunzilhum ala hukmi llah walakin anzilhum ala hukmika fa innaka la tadri atusibu hukma Allahi fihim am la. Hapa nukta ya mwisho tukiitukua ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, yamwambia sahaba ambaye kwamba ni amiri kiongozi wa jeshi, amwambia unapoambiwa utoe fatwa, unapotoa ile fatwa kama ile, inasibishe fatwa kama ile kwako wewe, sema hii ni fatwa yangu. Kwa sababu gani? Mtume sallallahu alayhi wasallam amwambia, fa innaka la tadri atusibu hukma Allahi fihim am la, kwa sababu wewe hujui hiyo fatwa ni ijtihadi yako, rai unapotoa ni ijtihadi yako. Kwa hivyo wewe hujui kama umepata hiyo hukumu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kusema hii ni hukumu ya Mwenyezi Mungu, wewe hujui kama umepata, kwa sababu wewe ni mwanadamu wajitahidi. Kwa hivyo hapa twafundishwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba mujtahid, yule mwenye kujitahidi, mwanachuoni anapojitahidi rai yake siyo kwamba ni sahihi 100%, la. Mtume sallallahu alaihi wasallam anafundisha kwamba almujtahid yusibu wa yukhti, mwanachuoni hupata ama akakosa katika kule kujitahidi kwake. Kwa hivyo usiseme kwamba rai fulani hii ni sahihi 100%, rai fulani sio sahihi. Hakuna anayejua rai ya mwanachuoni.
ipi ni sahihi 100% na ipi siyo sahihi 100%, kwa sababu wahi umekatika baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walobakia ni wanavyoni. Wanavyoni kazi yao ni kufanya istinbati. Baada ya kufanya istinbati, watutolee hukumu kutuambia kwamba hili ni halali kulingana na rai zao na kulingana na ufahamu wao. Kwa hivyo mwanachuoni anapotoa rai yake, rai kama ile ni maoni yake yeye ameyatoa na kusema hizi ndio dalili zangu na mimi naona hili jambo ni haramu. Na mwingine naye atatoa rai yake, atafanya istinbat, atoe hukumu yake, aseme mimi hii naliona kwamba jambo ni halali na hizi ni dalili zangu. Kwa hivyo kila mwanachuoni anafanya ijtihadi yake, ijtihadi bashari. Hiyo ni ijtihadi ya mwanadamu, na mwanadamu sio maasum, mwanadamu sio mtume. Mwanachuoni ni mwanadamu kama wewe kama mimi. Kwa hivyo si maasum, hukosa ama hupata. Kwa hivyo tunataka tujue kwamba kila mwenye kujitahidi yusibu wa yukhti, hupata ama akakosa. Kila mwanachuoni alojitahidi, awe hata hali gani, awe hata nasaba yake ni nasaba gani, maadamu ni mwanadamu, yusibu wa yukhti, hupata na akakosa. Tukiingia katika mada yetu ya leo, mada yetu ya leo tunazungumzia hukumu ya kula nyama ya fisi. Je, nyama ya fisi ni halali ama ni haramu? Tutasikiza rai za wanavyoni, lakini kabla ya kusikiza rai za wanavyoni tuangalie huyu fisi ni mnyama gani. Fisi ni mnyama ambaye kwamba yuishi porini na ni katika gurupu za wawinjaji, wanyama wenye kuwinja kama simba, chui na wengineo. Naye fisi pia ni mnyama huwa anawinja wanyama wengine ili apate kula, ama hata wanadamu pia anawinja. Kwa hivyo fisi ni mnyama yuishi mwituni, na fisi ni mnyama ambaye kwamba yuwawinja kama wanyama wengine. Na fisi ana sifa ya kula mwanadamu pia, na ndiyo katika vitabu vya fiqhi tuambiwa kwamba unapozika maiti yako ni lazima kina cha kaburi liwe kubwa kwa sababu ya fisi. Fisi hufukua kaburi na akala mzoga wa mwanadamu. Na pia fisi, kuna kiswa ambacho kwamba ni mashuhuri, kiswa ambao kwamba mabedui siku hiyo walitoka kwenda kuwinja. Baada ya kwenda kuwinja, wakapambana na fisi, wakawa wanamuinja yule fisi ili wamshike, lakini fisi akafanya bidii na kukimbia, mwisho akakimbilia kwenye nyumba ya bedui mmoja. Wale wawinjaji wakaja mbio kumfuata yule fisi. Yule fisi akaingia ndani ya nyumba kama ile. Alipoingia ndani ya ile nyumba, yule bwana akatoka na akawakuta wawinjaji wako mlangoni wamesimamia. Akawauliza, mwataka nini? Wakasema kwamba sisi twamtaka huyo fisi, ilikuwa twamuinja toka porini, amekimbilia kwako. Yule bwana akawaambia, la, huyu fisi maadamu amekuja kutaka himaya yangu, basi mimi na muhami huyu fisi, na nyinyi ondokeni, sitaki kuwaona hapa. Wale wawinjaji wakaondoka, wakamwacha yule bwana. Akamtukua fisi kama yule, akampa chakula, akampa maji. Baada ya kumlisha chakula na kumpa maji, yule bwana akaona afadhali ajibwage kwenye kitanda ajipumzishe. Yule bwana baada ya kupatikana na usingizi, fisi kama yule akamvamia yule bwana, akamrarua kwenye tumbo zake na akamla. Baada ya kumla yule fisi akakimbia. Muda si mchache, Ibnu Ammi wa yule ambaye kwamba alomuhami fisi akaja, akija akikuta hivi mlangoni kumejaa madamu. Akiingia ndani kwenye kitanda akuta ndugu yake tumbo zimefunguliwa na nyama zimeliwa ndani ya tumbo. Akajua wazi hakuna mwingine isipokuwa ni yule fisi. Na huyu fisi walikuwa wamuita, ambaye ni fisi alikuwa ni wa kike, na wenye elimu za wanyama watuambia kwamba fisi wa kike ana nguvu zaidi kuliko fisi wa kiume. Yule ibnu ammi yake alipoona jambo kama lile akajua kwamba ni fisi huyu, na huyu fisi walikuwa wakimuita Ummi Amiri.
Alipoona ni fisi akatoka kwa hasira kwenda msituni kumuinja fisi kama huyo. Akamuinja huyo fisi na akampata akamuua na yeye. Basi akatunga mashairi akasema, waman yasna'il ma'rufa fi ghairi ahlihi yulaqi alladhi laqa mujiru ummi Amiri. Alitunga mashairi huyu bwana akasema, waman yasna'il ma'rufa fi ghairi ahlihi, yule mwenye kufanyia wema kwa watu ambao kwamba hawajui, yulaqi alladhi laqa mujiru ummi Amiri, yatampata kama yale alompata yule alomuhami wa ofisi ambaye anaitwa Ummi Amiri. Hichi ni kisa kuonesha kwamba fisi ni mnyama ambaye kwamba wawinja mpaka wanadamu, na ni kisa maarufu kwa Waarabu kisa kama hicho. Tuingie katika mada yetu ya fiqhi, hukmu aklu lahmu dhabi, hukmu ya kula nyama ya fisi, hukmu yake ni nini? Rai tatu. Rai ya kwanza yasema halal, rai ya pili yasema haram, na rai ya tatu yasema makruh. Rai tatu: halal, haram, makruh. Na kila mwanachuoni yuko na ametoa rai yake hapa na dalili yake. Kila mwanachuoni rai ya kwanza ametoa rai yake na dalili yake, rai yake na dalili yake, na makruh rai yake na dalili yake. Na wewe unainisikiza hapa, wewe nawe ni decision maker, uamuzi uko kwako wewe. Wewe ndiye sahibul qarar. Unapozisikia hizi rai tatu, wewe ndiye sahibul qarar, uangalie rai gani moyo wako umekinai nayo na ufuate rai kama hiyo bila ya wasiwasi wowote, kwa sababu ni maneno yamesemwa na wanavyuoni. Sio mimi nikulazimishe fuata hii, hii usifuate, la. Wewe mwenyewe ni uangalie ile rai ambayo kwamba imenasibiana na wewe na umekubaliana na rai zako, rai zao, na moyo wako umeridhika, ifuate rai kama hiyo, hakuna wasiwasi wowote. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia, istafti qalbak istafti nafsak wa in aftaka almaftun. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia uulize moyo wako wakati ulipotolewa fatwa, wakati unapotolewa fatwa uulize moyo wako umeridhika na rai gani. Ile rai utakaoridhika nayo ambayo ilosemwa na wanavyuoni, basi fuata rai ambayo kwamba moyo wako umeridhika nayo, sio rai ufuate rai aloridhika nayo shekhe yule anayekwambia, la, ama mimi ninayekwambia fuata rai, la. Ni wewe ufuate rai ambayo kwamba moyo wako umeridhika. Wa kulla linsani alzamnahu ta'irahu fi unuqi, Mwenyezi Mungu anasema kila mwanadamu tumemfunga amali yake katika shingo yake. Amali yake kila mmoja, wewe umefungwa amali yako kwenye shingo yako, na mimi amali yangu nimefungwa kwenye. Kwa hivyo kila mtu atakwenda mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwa mpweke. Hakuna cha shekhe kukusaidia wala nani kukusaidia. Wewe na amali yako na moyo wako ndio utakaokuwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama. Kwa hivyo rai ya kwanza, nani alosema rai ya kwanza? Hawa wa rai ya kwanza wao wasema kwamba kula nyama ya fisi ni halal, hakuna wasiwasi wowote kula nyama ya fisi. Ni kina nani walosema maneno kama hayo ama walotoa rai kama hii? Wa kwanza ni Imamu Shafi'i, yeye asema kwamba ni halali kula nyama ya fisi. Wa pili ni Al-Imamu Ahmad, yeye pia yasema ni halali kula nyama ya fisi. Na kabla yao wao Saad ibn Abi Waqas, mmoja katika maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abu Huraira naye pia yasema kwamba kula nyama ya fisi ni halali. Ata ibn Abi Rabah, huyu ni mmoja katika wanavyuoni wakubwa, mwalimu wake ambaye ni Abdullahi ibn Abbas alokufa. Ata amekufa mwaka 114 Hijiria, ni mmoja katika wanavyuoni wakubwa huyu. Hawa wote uliowasikia majina yao, wao wasema kula nyama ya fisi ni halali, hakuna wasiwasi wowote. Tuwaulize, rai yenu ni nini ama dalili yenu ni nini? Dalili yao wasema ni hadithi ambayo kwamba rawahu Tirmidhi, na hadithi ni sahih, na al-Imam al-Baihaqi ameisahihisha hadithi kama hiyo, Na Ibn Khuzaima naye amesahihisha hadithi kama hiyo, akasema ni sahihi. Hadithi yenyewe an Abdullah ibn Abi Abdurrahman ibn Abi Umara asema saaltu Jabir ani dhabi'i. Sikiza dalili yao hawa wanaosema kwamba nyama ya fisi ni halali. Huyu bwana asema nilimuuliza Jabir ibn Abdullah. Jabir ibn Abdullah ni moja katika masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Huyu Jabir ni sahaba na babake Abdullah naye ni sahaba radhiyallahu anhuma. Huyu bwana asema nilimuuliza Jabir ani dhabi'i, kuhusu nyama ya fisi. Akuluha, je nile ama inaliwa nyama ya fisi? Jabir akajibu naam, ndiyo inaliwa nyama ya fisi. Huyu bwana asema nikamuuliza, qultu aswaidu hiya, huyo fisi anawinjwa kama anavyowinjwa paa na wanyama wengine? Jabir akasema naam, ndiyo. Huyu bwana akamuuliza tena, asami'ta dhalika min rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, je, umelisikia hilo kutoka kwa Mtume? Jabir akajibu naam, ndiyo nimemsikia Mtume. Kwa hivyo hii ni dalili yao kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amekubali kwamba nyama ya fisi ni halali kula. Na dalili nyingine yatoka kwa Abdurrazaq, asema kwamba Abdullah ibn Umar siku hiyo aliendewa na bwana mmoja akamwambia kwamba Saad bin Abi Waqasi yuala nyama ya fisi. Walam yunkiru Ibn Umar dhalika, Ibn Umar hakulipinga jambo kama hilo. Kwa hiyo hii ni dalili nyingine ya kuonesha kwamba hata Abdullah ibn Umar hakulipinga hilo jambo la kula nyama ya fisi. Na katika hivyo hivyo kwenye kutoka kwa njia ya Abdurazaki pia nayo yasema kwamba Ali ibn Abi Talib alikuwa haoni ubaya mtu yoyote anayekula nyama ya fisi. Hizi ni dalili zao wale wanaosema kwamba nyama ya fisi ni halali. Na Imamu Shafi'i imenukuliwa kwamba yasema wama zala nnasu yadhbahuna wa yakuluna fi safa wal marwa min ghairi nakir wa huwa mimma yastatibu al-arab. Imenukuliwa kwa Imamu Shafi'i kwamba yasema wama zala nnasu yakuluna wa yadhbahuna fi safa wal marwa, asema na hakuacha watu isipokuwa wanaendelea wakichinja na wakiuza na wakila hiyo nyama ya fisi katika Safa wal Marwa. Wakati huo asema min ghairi nakiri, bila mtu yoyote kupinga ama kukataa nyama hiyo isipikwe ama isiuzwe. Wa huwa mimma yastatibu al-arab, na asema na hiyo ni katika vitu ambavyo kwamba Waarabu walikuwa wakivipenda sana, yani nyama kama hiyo ilikuwa ikipendekeza kwa wao. Kwa hivyo hizi ni dalili za wale wanaosema kwamba kula nyama ya fisi ni halali. Hii rai ni rai hukmu ya kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? La. Hii ni hukmu inatoka kwa hawa wanavyuoni nilokutajia majina. Usisimame mbele ya watu ukasema kwamba Uislamu umesema kwamba nyama ya fisi ni halali. La, sio Uislamu. Wanasibishe wale walosema kwamba nyama ya fisi ni halali. Hiyo ndio utakuwa amana ilmia, amana ya elimu na uaminifu wa elimu ndio hiyo. Kwa hivyo rai ya kwanza wao wasema ni halal, na hizo ndio dalili zao. Moyo wako umeridhika na rai zao, ahlan wa sahlan. Moyo wako haukuridhika na zile dalili zao, waachie wenyewe rai kama hiyo. Sikiza rai ya pili. Rai ya pili wao wasema kwamba nyama ya fisi kula ni haram. Nani walosema ni haramu kula nyama ya fisi? Abu Hanifa, Imam Malik mwenyewe wasema kwamba ni haramu kula nyama ya fisi, na Said ibn Musayyib. Said ibn Musayyib ni moja katika wanavyuoni wakubwa. Huyu Said ibn Musayyib alikufa mwaka wa 94 Hijria. Said ibn Musayyib huyu alipewa lakab Sayyidul Tabi'in, alipewa lakab kwamba yeye ni bwana wa tabi'in. Na Said ibn Musayyib huyu ni mmoja katika wanavyuoni saba walio mashuhuri katika mji wa Madina. Mmoja wao ni Said Ibn al-Musayyib. Kwa hivyo Abu Hanifa, Imam Malik, Said ibn al-Musayyib na Ath-Thawri. Ath-Thawri naye huyu ni katika wanavyuoni wakubwa katika zama zake, alikufa mwaka wa 161 Hijiria, na wakati wake alikuwa akiitwa Sheikhul Islam. Kwa hivyo hawa unaowasikia wao wasema kwamba kula nyama ya fisi ni haram. Tuwaulize na nyinyi dalili yenu ni nini? Dalili yao wasema kwamba ni hadith rawahu Muslim an Ibn Abbas anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam naha an kulli dhinabin min at-tayr min as-sibai wa kulli dhi mikhlabin min at-tayr. Ibn Abbas asema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam naha an kulli dhinabin min as-sibai, Mtume sallallahu alayhi wasallam amekataza an kulli dhinabin, mnyama yoyote mwenye meno ambao kwamba meno yale ambao kwamba yako sharp ya mbele, minasibai, katika wanyama wenye kuwinja. Kwa hivyo fisi ni mmoja katika wanyama ambayo kwamba dhinabin, wako na meno yale marefu ambao wanawinjia na kushikia wanyama meno kama yale. Hii ni hadithi yao ya kwanza. Hadithi ya pili nao rawahu Muslim an Abi Tha'laba al-Khushani, asema kwamba Mtume anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala kullu dhinabin min as-sibai fa akluhu haram. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema kila mnyama yule wa kuwinja ambaye kwamba dhinabin, yuko na meno yale marefu ambayo kwamba yako sharp, fa akluhu haramun, kula mnyama huyo ni haram. Na dalili nyingine ni Mtume sallallahu alayhi wasallam suila ani dhabi, aliulizwa kuhusu fisi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akajibu kwa kustaajabu, wa man yaakulu dhab'a. Mtume akauliza, na nani anayekula huyo fisi? Yani mmoja yamuuliza Mtume ani dhabi, kwamba yaliwa fisi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akajibu, wa man yaakulu dhab'i, nani anayekula huyo fisi? Kwa hivyo hizi ndio dalili za wale wanaosema kwamba kula nyama ya fisi ni haram, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi zake hizi amesema kulli dhinabi, mnyama yoyote mwenye meno yaliyoko shapu, na fisi naye yuko na meno yako shapu, kwa hivyo ni haramu kula, na hizo ndio dalili zao. Rai ya tatu ni rai ya wanafunzi wa chuo cha Imam Malik. Kule twamuona Imam Malik yeye peke yake ndo amesema kwamba ni haramu. Wanafunzi wake wao wasema kwamba kula nyama ya fisi ni makruh wala sio haramu. Hapa twaona, angalia funzo kubwa, wanafunzi wamekhtalifiana na shekhe lao, ambao ni jambo la kawaida kwa wanavyuoni walopita, lakini jambo kama hili kwa wanavyuoni wa asri yetu ya sasa huwa ni kosa kubwa sana, tofauti sana. Imam Malik ametofautiana na wanafunzi wake ambao ni kina Ibn Qasim na wengineo. Wao wasema kwamba sisi twaona ni makruh. Na kwa sababu gani umeona makruh? Dalili yao nini? Wasema kwamba hii hadithi naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an kulli dhinabin min as-sibai, kwamba nahi, makatazo hapa, hii nahi karahia, ni nahi ya makruhu, sio nahi tahrimia, la, sio ya kuharamisha, hii ni nahi ya makruhu. Hii ni tafsiri yao. Kwa hivyo tumeona rai ziko ngapi katika masala ya kula nyama ya fisi. Rai ya kwanza wao wasema ni halal, rai ya pili wasema ni haram, rai ya tatu wasema ni makruh. Hizi rai ni rai hukmu samawia za toka mbinguni, ni rai ama ni hukmu za kutoka kwa Mwenyezi Mungu? La, hizi ni hukmu za kutoka kwa wanavyuoni. Je, una haki kutegua rai yoyote katika hapa? Naam, una haki kutegua rai wewe mwenyewe, uangalie rai ambayo kwamba na dalili zao, rai moyo wako umekinai nayo, chagua rai hiyo bila ya wasiwasi wowote. Wa ila liqain akhar bimashiatillah, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.